Pata bahati ya kuwa na mkurugenzi wa TCCIA, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, Mr. Oscar Kisanga. Mheshimiwa Mkurugenzi, karibu.
Tunawakaribisha sana na tunashukuru sana kwa jitihada hii ambapo TCCIA pamoja na TRIAS kwa pamoja wanataka kuwaunganisha nyinyi wajasiriamali wadogo wadogo ili muweze kupata hii elimu ama muweze kupata hii training ama capacity building katika shughuli zenu ambazo mtakuwa mnazifanya kila siku. Mtajifunza jinsi ya kuandaa mipango ya biashara na makadirio ya kifedha pamoja na upatikanaji wa mikopo na ruzuku nafuu. Wanategemea katika eneo hilo mtajifunza na mtaelewa kwa undani zaidi. Kwa kusema hivyo, nashukuru sana na nimefungua rasmi mafunzo haya. Asante.
TCCIA ni taasisi ya wafanyabiashara ambayo imeanzishwa mwaka 1988 kwa maana ya kwa kushirikiana na serikali ili kuimarisha sekta binafsi ya nchini Tanzania. Na kwa sasa TCCIA ina ofisi mikoa 26 yote ya Tanzania bara, lakini pia na kwenye maofisi ya wilaya zaidi ya 100. Na mpaka kufikia sasa TCCIA ina wanachama zaidi ya 30,000 nchi nzima ya Tanzania ambao wako kwenye makundi ya wafanyabiashara, viwanda, kilimo, lakini na biashara zingine ambazo sio za sekta hizo tunazozungumza kwa maana ya viwanda na kilimo.
Lakini nilitaka kufahamu ni kwa namna gani TCCIA inaweza ikatusaidia sisi wajasiriamali. Mmeshatuambia kwamba tayari, mfano kama nitaongelea kwa bidhaa ambazo mfano mimi nafanya, Misri na Uarabuni wanahitaji sana hivi vyombo. Sasa kule sisi wajasiriamali unakuta mtu ni mgeni katika lile eneo husika na hajui anafanyaje ili aweze kufika kule. Je, kuna namna gani ambayo TCCIA inaweza kutukutanisha kati ya sisi wajasiriamali wa Tanzania na mataifa yale ambayo unakuta bidhaa fulani inahitajika kwa wingi?
Zile forum B2B, biashara kwa wafanyabiashara kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi labda ambacho naweza kushauri zaidi kwamba kuendelea kukaa karibu na ofisi ya TCCIA kwa sehemu iliyopo, sababu hizo taarifa huwa tunazitoa. Na wengine huwa wanashiriki tu wengi kukutana na wafanyabiashara wanaotoka mataifa mbalimbali Afrika na nje ya Afrika kwa ajili ya kukutana na mazungumzo na network ili kuendelea kunufaika na soko hilo huru la Afrika.
Hawa vijana na wanawake wanapata faida mbalimbali ukiachana na mafunzo, lakini vile vile wameweza kupata hela, fedha za kuendeshea mitaji yao, wameweza kupata mafunzo. Mara ya kwanza kabisa, mara moja au mbili zaidi, tumewalika watu pia kutoka TRA, kutoka BRELA na kampuni zingine mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi na ambao tuko kwenye ubia nao katika kuwaelekeza na kuwafundisha wafanyabiashara wadogo wadogo.
Ni lazima uwe na ile namba ya utambulisho wa taifa kutoka NIDA. Kwa hiyo ukishakuwa na namba yako, wote wawili mkishakuwa na hizo namba, mtaingia kwenye mfumo wetu, utatengeneza account, kisha utaweza kuingia na kujaza taarifa mbalimbali ambazo ni za kawaida tu. Tutakuuliza kampuni yako, ofisi yake itakuwa wapi, mtaji wake utakuwa kiasi gani, wanahisa watakuwa ni nani na nani, wakurugenzi watakuwa ni nani na nani. Baada ya hapo, utatakiwa kuwe na nyaraka mbalimbali ambazo utakuwa umeziandaa ikiwemo memorandum, wengi tunaifahamu kama katiba ya kampuni, utakuwa mmeiandaa na kueleza mnategemea kufanya shughuli gani, utaziorodhesha ndani ya hiyo memorandum. Kisha utaweza kuziambatisha hizo nyaraka kwenye mfumo, utaziattach, utazituma BRELA, na utakapokuwa umeweka kiasi chako cha mtaji, mfumo wetu uko vizuri, utakupigia mahesabu kwamba unatakiwa kulipa kiasi gani. Utalipa, utachagua kama unataka kulipa kwa simu au kwa benki. Ukishalipa, ombi lako litakuwa limekuja rasmi BRELA, litafanyiwa kazi na likipitiwa likionekana limekidhi matakwa yote ya kisheria, umeweka nyaraka kwa ukamilifu na umejaza taarifa kwa ukamilifu, kampuni yako itasajiliwa Na huko huko ulipo utaprint cheti cha usajili wa kampuni.
Ni tii nini? Sheria mbalimbali. Na sheria mojawapo ni sheria za nini? Za kodi. Ndio maana leo tunakuja hapa. Tutakuwa tushamaliza utangulizi. Hizo sheria za kodi ni vema tutaenda kuziangalia. Tutaenda kuangalia kuhusu usajili wa walipa kodi, tutaenda kuangalia utozaji wa kodi kwa haraka haraka, utunzaji wa kumbukumbu, na mambo mengine. Mambo mengine ndio haya ambayo nimeshayataja hapa. Nikirudi hapa kwenye kutunza kumbukumbu. Leo tumeongelea vitu vingi hapa na mmepewa nini? Makaratasi. Kuna vitu ambavyo ni sehemu moja hapo ya kuambia kwamba tumefanya nini? Tuwe kutunza kumbukumbu.